Eti anatembea anatatua migogoro ya ardhi. Na unajua Tanzania wako desperate, wana matatizo mengi, kwa inabidi waende. Exactly pia alichokuwa nakifanya Makonda. Ngoja nikuulize, nchi hii tuna kitu kinaitwa serikali za mitaa, halmashauri. Tuna mtu mkurugenzi pale, na mkurugenzi ana wakuu wa idara chini yake. Kuna mtu anaitwa mkuu wa idara ya ardhi. Kwenye kila wilaya tuna kamishna wa ardhi, na sio mtu mmoja, na timu kwenye maafisa wa ardhi si nini, kwenye kila wilaya tuna kamishna wa ardhi wa kanda, kwenye kila kanda, kwenye kila mkoa. Tuna migogoro ya ardhi kila sehemu kwenye nchi, kila kitongoji, kila sehemu tuna migogoro ya ardhi. Na sisi tuna vitongoji 40,000. Waziri wa ardhi anatoka hapa anaenda eti Mwanza kutatua mgogoro wa ardhi, alafu atoke aende Dar es Salaam atatue mgogoro wa ardhi. Anaenda tu labda kwenye kata moja, kwa sababu tukisema aende kwenye kila kitongoji, nimekwambia tuna vitongoji 40,000. Mwaka una siku 365 za mwaka. Tukisema hata aende kila vitongoji viwili viwili kwa siku, kwa mwaka atakuwa ameenda vitongoji 700. Bado kutakuwa na vitongoji 39,300 hajavifikia kwa mwaka. Kwa hiyo ili aende kwenye vitongoji 39 hivi anahitaji miaka 50. Kwa sababu kila sehemu kuna mgogoro. Ndio maana tulitengeneza taasisi. Kama wewe waziri ndio utakuja kutatua mgogoro wa ardhi, ambao sio kazi ya waziri. Kazi ya waziri ni policy, ni sera, sio utendaji. Waziri sio mtendaji. Tuna katibu mkuu wa wizara, tuna wakurugenzi, tuna wakuu wa idara, hao wote wanalipwa mamilioni ya fedha, wana magari. Kama huyu ataenda kufanya hiyo kazi, hao watu wengine wote tuliowaajiri kwa nini wako pale? Wanafanya kazi gani? Kwa nini tusiwaondoe abaki waziri peke yake kwenye wizara? Kwa ninachotaka kusema ni nini? Kuna total failure ya mfumo wa uongozi wa nchi hii. Obama alisema Africa does not need, or Africa haihitaji strong leaders. Africa inahitaji strong institution, taasisi imara na sio watu imara, kwa sababu mtu peke yake anaweza akafa kesho. Akifa kesho, kwa hiyo mambo aliyokuwa anayasimamia yameisha. Ndio maana kwa mfano leo Magufuli hayupo, hatusikii serikali ya wanyonge wala ya viwanda. Lakini kungekuwa na taasisi zinazoelewa, taasisi hata usipokuwepo zitafanya kazi. Kwa hiyo tunataka halmashauri zifanye kazi, wakuu wa idara wafanye kazi, sio mpaka waziri awe pale, awepo asiwepo. Mtu akienda ofisini benki, leo tuna benki kwa mfano ya CRDB, huhitaji mkurugenzi wa CRDB aende Tarime pale kuona kama benki inafanya kazi, ana matawi mpaka polini kule, lakini kila mtu anajua saa 2 niko ofisini, nitafanya kazi na hawakosei. Kwa nini? Kwa sababu kuna hierarchy na kuna system. Ukikosea unafukuzwa. Kama wakuu wa idara hawafanyi kazi, chase.